Kuangalia watu na kuchunguza mambo ya watu, huyu mtu ana healing ministry, yuko na x-ray, yuko na x-ray hapa na hapa, yuko na telescope na microscope. Mimi na taarifa za watu, mimi mtu alifiki changu. Hongera. Utafunga siku 3 twende Makadara. Mama wewe, maana wewe ni microscope, wewe ni x-ray, wewe ni scan. Siku hizi kuna nyingine inaitwa MRI ama CT scan. Wewe ni CT scan. Kwa hivyo twende kanisani, ukishajua shida za watu uwaombee. Praise the Lord. The altar of God is a place of intercession. Finally, I go on. Finally, on this, the altar of God, place of dedication. The sacrifice of dedication. The sacrifice of dedication. Dedication takes sacrifice. Dedication takes sacrifice. Dedication has a big mouth. It talks about your sacrifice. When people say somebody is dedicated, they say somebody's. Amen. Successful sportsmen dedicate their time to running. Juzi nimekuwa Kitale, saa 9 watu wanakimbia barabarani. Saa 9 wale jamaa wamekonda, wana miguu membamba, wanakimbia barabarani. Praise the Lord. Hallelujah. Dedication. Nataka nimjue Yesu. Nataka nimfahamu Yesu. Nataka nimwishie Yesu. I will sacrifice any other thing and my time just for God. Hallelujah. Haya ndio mambo ambayo watenda maovu na waabudu sanamu walipoyagundua walijikuta wanapiga wana wa Mungu. Maana yanapokosekana ndani ya wana wa Mungu, this is the language of the spiritual world. Inapopatikana ndani yako, you can abide at God's altar. Praise the Lord. Utadumu mahali pa siri pa aliye juu. Najua kuna watu wanaishi mijini. Amen. Kuna aina ya watu wanaishi mijini. Kuna watu wanaishi mijini maana wamelelewa mjini. So yupo yupo. Just because alijipata yupo yupo. Hasa watoto wanaolelewa mijini wako na shida kwa sababu alizaliwa akiweka baba na mama analeta. Wataishi tu. Wengine washike mkono ndio atafutiwe kazi. Ila kuna mtu anaishi mjini kwa sababu alikuja kuishi na relative. Please leta mtoto wako aje asome, ama leta mtoto wako tumtafutie kazi, and then anakuja mjini.
Nanyi
Asipoamua kujitupa
madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao,
baadaye atatema mashine.
Maashera.
Praise the Lord. Lakini kuna mtu amekuja mjini akijua shida yako. I see the man anaitwa Soi, mtoto wake amepita anaenda university. The guy ameingia Mombasa ananiambia, kazi mimi bora na mahali pa kulala, usisumbuke. Na akitoka asubuhi, mimi sijui alienda wapi. Kumbe ameongea na jirani, jirani amemwambia kuna watu wanakodisha mikokoteni wakibebea watu mizigo Mombasa. So nikija jioni hajaja. Mzee.
Mkokoteni karibu na sokoni, na nikaenda nikapata mizigo nikapeleka Likoni, na nilipofika pale Likoni nikalipa, amelipa shilingi 600. Sokoni kulikuwa hakuna pesa. Nikamwambia Sangoro, nenda nyumbani. Tukatoka usiku saa 2 tunaenda kwa Sangoro. Nikamwambia wewe usisumbuke, chakula kiko hapa kwa nyumba. Mpe zote apeleke nyumbani, mtoto aende shuleni. Yaani jamaa amekuja mjini akijua kilichomleta mjini. Hatukumaliza miezi miwili, ametafuta nyumba, amelipa deposit karibu pale sokoni. Na ananiambia basi, nashukuru kwa sababu ya kunipokea. Sasa mimi nishajua mji. And the guy akasomesha wanawe, akisukuma mkokoteni. Walipomaliza akaniambia mimi ni mtu mzima, mikokoteni najiingiza kifua. Akarudi kule nyumbani. Praise the Lord. Kijana yake mmoja ni mwalimu wa high school, mwingine ni headmaster wa primary school, mwingine ni sub chief. Sasa Kosori anakaa nyumbani kwake. Aliingia mjini akijua anachotafuta mjini. Bwana asifiwe sana. In the same way, katika nyumba ya Mungu umekuja humu unatafuta nini? Uliza jirani, uliza jirani, umekuja humu unatafuta nini? Haleluya! Ukijikuta upatipati hutafuti, maana maandiko, kanuni ya maandiko ni kwamba anayetafuta huona. When you come at the altar of God, which engagement are you doing at the altar? It is very dangerous kuja katika altar ya Mungu kupigana na upepo. It is very dangerous kuja katika altar ya Mungu kidini. It is very dangerous kutoka nyumba ya Mungu ukiwa unasema hata nenda kanisani kakwazika. To the place of healing. Praise the Lord. Ninajua rangi za makwazo ya kanisani zote. I've grown in the house of God. To the point that when I go to church, hata kama yule ambaye amenisema vibaya ndiye atakuwa wa kwanza kukutana naye mlangoni na atakaa karibu na mimi, mimi bado nitapata sana. Na sikulipata mtihani mgumu sana. Niingia kanisani, nimepata pastor ananisengenya. Tena anasema kijana ananisinya sana. Ndio naingia. Kasimama hapo mlangoni kidogo, atanichoma moyo huyu. Sasa niingie ili aje kunisengenya. Praise the Lord. And then nikiingia kanisani, he calls the leaders, anawaambia, msimpe hata kuombea sadaka huyu. Then the word was calling Nyang'ao, huyu kijana ni Nyang'ao. My pastor ananiita Nyang'ao. And then in that church, after the song ya watu wote na chorus, kuna kipindi cha kwaya. And there was number 3 katika kwaya. Nixon hajakuja, Evans hajakuja. I'm the one to stand and say, oh. Nikafikiria sasa hapa mimi ndio kitu. I sang this song ambayo nimekuwa nikiimba hapa ya Kiingereza. I sang it in the choir. Sunday asleep. Nakaa juu ya mwamba na pastor. Najua kwamba niko juu ya mwamba mimi. Msijui mimi niko juu ya mwamba. Praise the Lord. And then after the preacher akimaliza, tena mimi naenda kufanya nataka. Hata preacher akasema kuna mtumishi wa Mungu hapana hapa. Aje amalizie. And then I'm jumping from the choir, niko madhabahu, the Holy Ghost comes and fills the church. And people are healed. Praise the Lord.
And I still said, Reverend, huu deal na huyu kijana. Asubuhi niliita na imani. And the just the guy in the church comes. Ananiambia, napata nimesema, pastor, kijana ni mzuri sana, kijana anauma hapa, nilikuwa hebu nishike. Pastor, nataka kijana aje atoe pepo kwa nyumba yangu. And then pastor cannot resist him now because I can resist hata kwa bahasha. Praise the Lord. Kama tungeweka garage. Be very careful katika ibada, usitoke na the negative. Hata kama mazingira yote kanisani yana qualify kukuanzikia, don't. Wewe okota kile kizuri. Nilifundishwa na Elder Albert, alisema unapoenda mahali watu wako, kaa kama Mjaluo anayekula samaki. Maana Mjaluo anakaba samaki hivi, wale wa zamani hawa sasa wa Mlembe walikuwa na gaba. Akiweka samaki mifupa anatoka na hapa na nyama inaingilia na hapa, na usikii amenyongwa wala amesakamwa. Haleluya! In the house of God, in the altar of God, make sure what you are getting ni kile kinakujenga. Maana hata tunapovuna mahindi tukipukusa, hatuchukui maize wala sana. Ukishapukusa mahindi yako, maize unaichoma, baadaye itengeneze mchele hapa, lakini unachukua mahindi unaweka kwenye gari, isn't it? In the same thing where the gospel is preached, kuna mahindi na kuna maize. Bwana asifiwe sana. Pick everything, go where it belongs. But take kile kitakusaidia. Imagine unavuna mahindi yako hapo, unakula mahindi ya kutokosa, alafu anakutafuna maize. Utapigwa mhimili. Bwana asifiwe sana. Vile ambapo unachagua kula mahindi na utupe maize, take what can build you in the altar of God, na itakusaidia. Hii ndio jambo limenisaidia kudetoxify. That's why even dealing na washiriki, I never deal on the point of sasa huyu nilisikia amenisema. Hapana. Praise the Lord. At the altar of God is the place whereby for your sacrifice to be accepted, you need a lot of discipline. You need to be vigilant. You need to be very keen at the altar of God. Because if at the altar of God you don't put the right things, the three things kujifundisha siku ya leo. I go on with this. That's why I'm teaching, I'm not making noise and revivalists. Praise the Lord. Because utakapoelewa mahusiano yako katika eneo la madhabahu, itakuwa rahisi kushinda any other altar around you. Na utaishi ukisema, greater is he that is in me than who is in the world. Nisaidie. I want to sing you a song as I conclude. Satan like a roaring lion moving to and fro, looking for whom to devour, the Bible tells me so. Satan like a roaring lion moving to and fro, looking for whom to devour, the Bible tells me so. Hallelujah. Greater is he that is in me. Greater is he that is in me. Greater is he that is in me than who is in the world. Hallelujah. Greater is he that is in me. Greater is he that is in me. Greater is he that is in me than who is in the world. Great is the power, great is the power, more than earthly things. I'm so glad I got it now, and the whole world knows of In. Great is the power, great is the power, more than earthly things. I'm so glad I'm rolling now, and the whole world knows of it. Hallelujah, great I see that is in me. Great I see that is in me. Great I see that is in me than who is in the world. Hallelujah. Great I see that is in me. Great I see that is in me. Great I see that is in me than who is in the world.
Amen. Mimi na nyumba yangu, Yoshua tukaamua. Ni safari ya chaguo, ni darasa la madhabahu, si darasa ambalo utakuja ndanganya hapa nikuwekee mkono uanguke chini alafu fikiri umesaidika. Ni darasa la maamuzi ya ndani kwamba from today nitacommit haya masaa kwa madhabahu ya Mungu katika maombi. From today nitacommit kuishi takatifu. From today nitacommit kumtolea Mungu wangu. From today nitakimbia hiki na hiki na hiki japo ni kusudi. Hiyo ndio itakusaidia. Kwa hivyo altar call ni maamuzi yako. So the altar call will be declared in the lifestyle, and the testimony and the fruits will talk. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Greater is he that is in me than who is in the world. Greater is he that is in me than who is in the world. Naomba ukae katika hali ya maombi unaposimama kwa miguu yako, sababu tunataka tumlingane Bwana. Chunguza maisha yako kama wewe umejipeana kuwa dhabihu iliyo hai madhabahuni pa Bwana. Chunguza tu maisha yako, even as you stand up, we want to engage. Chunguza maisha yako kweli, kikweli tu, ile haki tu ya Mungu. Je, umepeana mwili wako kama dhabihu katika madhabahu ya Bwana?
Make sure ile pale, make sure una rotate.
Ili tuweze kushinda madhabahu za kigeni na za uongo,
Chukua hivyo pole pole.
ni lazima tupeane miili yetu jinsi tulivyo na vile tuko navyo katika madhabahu ya Mungu. Listen to me. Hii ndio teknolojia, this is the technology. You are the sacrifice and he is the fire. Maandiko yanasema God is a consuming fire. Mungu ni moto ulao. Maandiko yanasema tujitoe miili yetu kama dhabihu zilizo hai. So that sacrifice has to meet with the fire, that consuming fire, that he may consume you, ili wewe usiishi, lakini yeye aishi ndani yako. That's the technology. Nataka twende mbele za Bwana kulingana na kile ametufundisha leo kupitia mtumishi wake. Number one, Lord, I commit myself to be a sacrifice. Ni kitu ambacho unakubali na kujituma mwenyewe. He cannot make you a sacrifice kama mwenyewe haujakubali. Gather my saints together, those who have made a covenant with me.
Sacrifice. So ni jukumu lako, afanye yeye. But when you surrender and commit yourself as a sacrifice, he becomes that fire. He becomes that fire to consume you. Ili aishi yeye, sio wewe uishi. Nimependa ile statement Baba Askofu ameanzia akiwa anafundisha, akasema this year, we must meet the fire of the furnace of the secret chamber. If you won't meet that fire, then you cannot abide there. Ni lazima mwaka huu ukutane na moto wa tanuri ya mahali pasiri pa Mungu, maana yeye ni moto ulao. Usipokutana na huo moto hauwezi kudumu mahali pake pasiri. Hiyo ndio kila kitu. So utaenda mbele za Bwana ujiachilie, mwambie Bwana, najitoa kwako kama ulivyonisihi ndani ya Warumi 12, najitoa kwako kama dhabihu iliyo hai. Najitoa kwako kama dhabihu katika kutii. Najitoa kwako kama dhabihu katika maombi, intercessions. Najitoa kwako kama dhabihu ya kujituma, dedication, dedication, dedication. Na kama una vinyongo vyovyote ndani ya moyo wako kwa sababu ya mtu, can you let it go today? Can you let it go today? Because you cannot be a sacrifice if your heart is heavy. Kama moyo wako ni mzito kwa sababu umebeba vitu vinavyozuia maisha. Wakati praise and worship wanatupatia nyimbo ya kuabudu, I like you to surrender. Ingia katika chumba chako cha ndani. Achana na wanadamu. Achana na wanadamu sahihi. Achana na huyo jirani wako sahihi. Geukie Bwana, geukie tu Bwana. And commit yourself to Him. Jesus. This one inataka seriousness. Those people who are serious. Wale wamemaanisha.